Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusema Watanzania wanaliamini Bunge. Mimi ni mwaka wa 8 humu ndani. Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi, lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi, kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata 30%, 70 unamtunzia, maanake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100 anakuja kutoka na 30 ndo akaanza kujenga ka-slope, lazima niibe tu, kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio Bunge, na nimemsikia jana na mkoti katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye 50% au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka miwili mitatu. Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka 3 ndio watoto wangu wamemaliza digrii ya kwanza, natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali, halafu naenda kupata 30%, lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena, watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kikokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu, watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao.